Ulimwengu ambao umejaa mashida ya kila aina, lakini hao ambao wako mbele zangu umewapa neema ili ukawavusha kwa saa hii na wakati kama huu, wapate kuona mwanga wa siku ya leo. Tumeshukuru, tumeshukuru, tumeshukuru kwa sababu ulinzi wako kwetu umekuwa mwingi kwetu. Kwa hiyo nasimama kama vile nabii Isaya alivyosema ya kwamba roho ya Bwana juu yangu, amenituma ili niseme maneno yako. Kwa hiyo neno lako nalikabidhi mikononi mwako, kila mmoja apate sehemu yake ile ambayo atakaisikia kwamba siku ya kwanza ya mwezi wa kwanza wa 2023 tumeambiliwa neno hili liwe kwetu, ni katika jina la Yesu. Amen. Amen. Ukiangalia manabii wengi, Isaya ni nabii ambaye ameandika, amepewa neema, ameandika mambo mengi, na kitabu chake kina sura 66, 66, lakini mimi katika kitabu chake nachukua hii ya 61 ambaye inasema, roho ya Bwana ni juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika mioyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, nao waliofunguliwa habari ya kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na kizazi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaingizia hao waliao katika Sayuni. Lakini ukisoma hii mpaka 11 ndio penye tunaishia hapa. Na haya ni maoni ambayo nabii Isaya ameona katika siku, katika habari za Yuda. Isaya alitoa unabii katika Yuda, Yuda ambapo mji mkuu ni Yerusalemu, na ilikuwa wakati wa utawala wa mfalme Yotamu, Ahazi na Hezekia ambao walitawala Yuda. Hao watu walitawala Yuda. Nabii Isaya akatokeza, Mungu akampa ya kwamba unabii wako ufanye katika Yuda. Bwana asifiwe sana. Na kitabu cha Isaya 3 ayanena vibaya, ayasema matusi, hayaonea mtu, anakaribia kufuatana na neno la Mungu. Nabii anakaribia watu. Sehemu yake ya pili ni pumziko la kihistoria kuhusu Hezekia. Ukiangalia habari za Hezekia, Hezekia alikuwa mtumishi naye akawa na matatizo, lakini katika matatizo kukawa siku Hezekia akaugua. Alipougua akapata neema kwa Mungu. Mtu wa Mungu akaja kwamba Hezekia, tengeneza mambo ya nyumba yako. Bwana asifiwe sana. Alipotengeneza mambo ya nyumba yake, Mungu akafanya kitu kwa Hezekia, akaongeza ingine miaka 15 ya kuishi. Je, wewe utaongezwa miaka 15 ya kuishi? Na labda haujatengeneza mambo ya nyumba yako. Hii ni sehemu yake ya ngapi? Sehemu yake ya tatu. Ukisoma ni sura yake ya 36 mstari wa kwanza hadi sura ya 39 6 na 9 hadi mstari wa 8. Sehemu yake ya tatu ni unabii wa wokovu wa matumaini. Unabii ambao unaleta wokovu kwa matumaini. Unabii ambao unaleta wokovu kwa matumaini. Na somo letu linapatikana katika sehemu hii ya tatu. Tutasema kuhusu kupakwa mafuta na utume wa Masihi.
Ni sura ya 61 mstari wa kwanza hadi wa 11. Na katika hii sura yetu, katika hii somo letu tutasema maneno matatu, labda nitasema kwa kifupi ili tuache nafasi nyingine. Tamko la kwanza tutasema juu ya tamko la nabii. Nabii alitamka nini? Rais anatamka nini? Mchungaji anasema nini kwa siku ya kwanza ya mwaka? Bwana asifiwe. Wewe baba unasema nini katika nyumba yako siku ya leo kwa watoto wako? Tamko la nabii. La pili tutasema kuhusu kazi aliyopewa nabii. Wewe umepewa kazi gani? Wewe umepewa kazi gani? Na sehemu yake ya tatu, wewe nakuuliza, mwaka wa 2023 unapakwa mafuta manamna gani? Mafuta gani ambayo umepakwa wewe? Labda utapakwa mafuta ya uchochezi, labda utapakwa mafuta ya vurugo, labda utapakwa mafuta ya kuleta matusi kwa watumishi. Hayo yote ni mafuta nayo. Lakini mwaka wa 2023 mafuta gani ambayo utasimama nayo? Bwana asifiwe sana. Nilikuwa najua kama najua kuimbisha. Nilikuwa najua kama najua kuimbisha. Lakini najua kuimbisha. Hivyo tubadilishe la mwaka wa 2023 Roger Bogo Musuko chokimbisha. Na wewe utasimama muimbishe pamoja na macho yako imbisha. Sasa haya ndio mahubiri yetu. Tuseme neno letu la kwanza, nabii alitamka nini? Nabii, nimesema rais kwa siku ya kwanza ya mwaka, rais ana neno la kusema kwa taifa lake. Na mimi nasimama kama taifa, rais nasema kwa neno ambalo nabii alisema. Nabii alisema hivi, Roho ya Bwana ni juu yangu. Bwana asifiwe sana. Roho ya Bwana ni juu yangu. Wewe mahali ulipo sema Roho ya Bwana ni juu yangu.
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 Hili neno hili, wakati nabii aliposema hivi, utakuta sema Roho ya Bwana ni juu yake. Ni roho gani sasa? Tuangalie aina ya roho. Utakuta mwanadamu ana roho aina hizi mbili, roho mbaya na roho nzuri. Hakuna roho zingine tofauti. Ukijua roho nyingine ni yako ile, lakini nasema kila mtu ana roho hizi aina mbili, roho yako mbaya na roho nzuri. Sababu gani roho mbaya na sababu gani roho nzuri? Hata kibiblia watu wa roho mbaya walikuwepo. Unapoangalia walio na roho mbaya wana tabia kama hizi. Roho ya vurugo ni roho yao, roho ya mashitaka ni roho yao, roho ya woga ni roho yao, roho ya uchonganishi ni roho yao, roho ya unafiki ni roho yao, na roho ya fitina ni roho yao. Hizo zote ni roho ambazo mtu mbaya anazo, na tutaangalia walio na roho kama hizi katika Biblia. Sio kwa sababu sisi, hata Biblia watu wa roho hizi walikuwepo. Watu wa roho kama hizi. Ya kwanza, mtu wa roho kama hii, roho ngumu sana, alikuwa Farao. Bwana asifiwe sana. Na Bwana aturudie sana. Unaposoma kitabu cha Kutoka sura ya 7 mstari wa 3 hadi wa 4, utakuta Mungu anamwambia Farao. Tusomee pale. Kutoka sura ya 7 mstari wa 3 hadi wa 4. Farao, Mungu anamwambia Farao. Wai. Kutoka sura ya 7 mstari wa 3. Biblia inasema hivi.
Kitabu cha Kutoka sura yake ya 7 mstari wake wa 3 hadi 4.
Wa 3 hadi 4.
Nami nitaufanya mgumu moyo wa Farao.
Mungu anamwambia nami nitaufanya ugumu moyo wa nani? Wa Farao. Kwa sababu Farao alikuwa na roho nini? Ngumu. Roho ya kwanza ni roho mbaya. Twende.
Nami nitazifanya kuwa nyingi ishara zangu na ajabu zangu katika nchi ya Misri.
Bwana asifiwe sana. Mungu alipoona moyo wa Farao akasema nitaufanya ugumu moyo wa Farao. Pamoja na kufanya ugumu, akasema nitafanya ishara za ajabu. Mapigo yalikuwa ngapi hapo? Mapigo ngapi? 10. Sivyo? Mungu alileta mapigo, labda moyo wa Farao unaweza fanya nini? Unaweza kuwa teketeke. Hata leo makanisani wapo wa Farao wamo na roho mbaya, roho ya chuki wamo, roho ya uchochezi wamo. Roho yako wewe ukiwa na roho ya Farao utakwenda wapi? Na mbinguni kwa nani utakwenda? Utakwenda mbinguni kwa nani? Hata siku moja hautaenda mbinguni. Nakwambia Biblia inasema kwamba aliye na roho kama ya Farao mbinguni hafiki. Kwa sababu ya ugumu wa moyo wa Farao, Musa alikwenda akawaambia, mimi Mungu amenituma nipeleke watu. Farao alisema nini? Utaenda na wanani? Ndivyo. Farao Musa akasema, Mungu ametwende watu wote. Hamtaacha hata wamoja. Farao akasema hata kwato ekoti ya ng'ombe akitabaki. Aliye na roho mbaya kama Farao, mbingu hataiona. Mbingu hataiona. Utakaa kimya kanisani, utakuwa unakwenda kanisani unarudi, siku moja utafika mbinguni. Bwana turumie sana, kwa sababu moyo wako ni moyo mgumu. Farao alikuwa na moyo mgumu sana. Pamoja na mapigo, Mungu akaleta mapigo, tunaenda huko. Lakini mstari wake anasema, lakini Farao akusikia nyinyi. Farao hatasikia nyinyi. Neno la Mungu linasemwa kila siku. Aliye na roho mbaya ni kama vile maji inapomwagika kwenye bata. Si ndio bwana? Naye anajiita kwamba mimi ni Mkristo. Wewe ni Mkristo wapi? Roho yako ni roho ngumu kama ya nani? Kama ya Farao. Siku moja nakwambia na kuhakikisha kwamba mbingu haufiki. Ikae chini, hata wengi wanahitaji waende mbingu, waende mbingu. Bwana asifiwe sana. Walio na roho nzuri. Wa pili wa roho mbaya ni Herode pamoja na mkewe Herodia. Herode alifikia Yesu afanye nini? Auawe. Ilikuwa wakati wa Herode. Yesu alikuja kuokoa, lakini pamoja na roho mbaya ya Herode alifanya njama mpaka Yesu akauawa. Mkewe Herodia alifanya nini? Herodia aliangamiza mtu wa Mungu. Akaambia binti yake aende akaombe kichwa cha nani? Cha Yohana. Yohana nani? Mbatizaji.
Basi.
Watu wa roho mbaya. Wapo hata makanisani na wanajiita watu wa Mungu. Asema na mimi ni mtu wa Mungu. Na mimi Mungu amenipa maono. Haya sio yako haya. Ni maono ya vurugo. Ni maono ya chuki. Sio maono ambayo siku moja utaenda mbinguni. Na kwa pia hautaenda mbinguni siku hiyo. Mbinguni hakuoni wewe. Mbinguni kutaenda watakatifu. Bwana asifiwe sana. Watu walio na roho nzuri, watu walio na roho ya amani pamoja na watu wote. Neno langu la kwanza nakwambia kwamba Mungu anasema leo roho ya Bwana ijuu yako. Roho amesema kwamba roho ya Bwana ijuu yangu. Kazi ambayo umepewa wewe, mimi tutaisema hapa mbele. Unasema roho ya Bwana ijuu yangu. Si juu yako, juu yangu, juu ya mtu mwingine, juu ya kila mtu hapa. Mtu mwingine, Yesu anasema kwamba roho yako iko juu yangu. Kama ni kuimbisha, imbisha, kwa sababu roho inakupa ufanye kazi ya kuimbisha. Bwana asifiwe. Usanga bangi kuimbisha bino bamwichuya umwichwa makalwa. Wichuya yu manake sauti anaenda yu tabi. Bwana mwisho. Manake sauti anaenda bino.
Sasa sema hivi.
Sasa nataka wewe sasa mabimbi wafaidika.
Ukipewa roho ya kuimbisha, imbisha kwa sababu Mungu anasema roho, wewe unasema roho ya Mungu ni juu yangu. Mabinti, roho ya Mungu ni juu yako, sio vijana, sio wachungaji, sio mwalimu. Kila mtu ana roho wa Mungu ni juu yake. Bwana asifiwe sana. Lakini wengine wakianza kazi ya kampanye, kazi ya kanisa hawajui ni nini sasa. Na unasema roho ya Mungu ni juu yako. Kampanye itaisha siku moja, lakini neno la Mungu litaisha. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu litaisha, kampanye itaisha. Wangapi walianza makampani? Ile kampani yako ina miaka mingapi? Hii kanisa hili lina miaka 106. Siekle moja na miaka ngapi?
6.
Miaka 6. Siekle. Siekle kibiblia hayakuwa ni siku moja ya Mungu. Siku moja, siku 1000. Hayafika hata kwanza. Hayafika. Tufanye yanaweza fika. Hata robo yafika. Naikana kwa mwana ombe tena wala hata robo. Wana mwana lusuko mwana kwa nibo naikana. Nya lusuko robo na mwana ombe ni ya elfu inga.
Imo.
Elfu. Kwa mwana ombe ya elfu. Ibe niole. Hata Adamu hakufika. Adamu alisha miaka mingapi? Miaka 9. Hakufika. Na shisha bechwa mwana masuku. Nasema Roho wa Bwana ni juu yangu, na tunaona watu walio na roho mbaya. Tumesema wa kwanza ni Farao, wa pili ni Herode, wa tatu ni Herodia mkewe mfalme aliyechochea binti yake kuomba kichwa cha mtumishi Yohana. Unaposoma kitabu cha Marko sura ya 6 mstari wa 17 hadi 24, basi akatokea akamuuliza mamaye, niombe nini? Watu wa roho mbaya, niombe nini? Utakuta watu wa roho mbaya wanafanya mambo mengi, wanasema mambo mengi, asema fulani amenifanya hivi, fulani amenifanya hivi, fulani amenifanya hivi. Huyu fulani hajakufanya hivyo. Jiangalie roho yako iko namna gani wewe. Kusingizia mtu wa Mungu ni kuleta laana kwako. Bwana tuhurumie sana. Wakati nilipokuwa Kongo, Nigeria kuna kanisa kubwa sana ambalo nadhani ulimwengu mzima mnaingia watu 4,000 kwa siku hii moja, watu 4,000. Kulikuwa mtumishi pale wakamsingizia kwamba amebebesha mtu mmoja mimba mwenye kanisa Nigeria. Lakini mtu alisema huyu binti simjui, akakaa kumaombi. Yule mwenye alimsingizia akapata laana. Alapa akapata laana. Napenda niseme hivi, wewe wa roho mbaya ambaye uko pale kwa ajili ya kusingizia watumishi wa Mungu mambo, Mungu atakushughulikia. Upende usipopenda, Mungu atakushughulikia. Bwana tuombe sana. Atakufanya nini kitu? Sababu gani? Unasema maneno ambayo sio halali. Sio halali. Lakini mtu wa roho mzuri, tutaona watu hapo. Huyu mama Herodia alifanya nini? Alienda akaomba kichwa cha nabii cha nani? Cha Yohana. Alienda kuomba kichwa cha Yohana. Sababu gani? Yohana alienda kwa akamwambia, huyo ambaye unampenda ni mke wa ndugu yako. Rusuko lwaberera ilo somo lole lwabarole. Unaposhauri mtu, huyu ushauri wako utatoka nini? Chuki. Huyu Herodia akaenda omba, na kwa sababu ilikuwa ni andiko, akacheza akacheza, alipata bila alipata. Bilienda wapi? Kwa mwisho ilienda wapi? Mwisho naye akaenda kwa shetani. Mwisho naye akafa. Roho mbaya, mwisho wa roho mbaya ni kufanya nini? Farao alienda wapi? Farao akawa mtu wa maisha mabaya. Herode akawa mtu wa maisha mabaya. Na Herodia akawa mtu wa maisha mabaya. Hata Yuda Iskariote, Yuda naye alikuwa mtu wa roho mbaya ambaye alikula pamoja na Yesu, alisimama pamoja na Yesu, lakini kwa mwisho Akaenda kufanya nini? Akaenda kujinyonga. Bwana tuombe sana. Petro, ijapo Petro alisema, Yesu akamwambia, Petro akamwambia Yesu, mimi nitakufuata mpaka mwisho. Yesu akamwambia, Petro akamwambia nitakufuata. Yesu akamwambia hapana Petro, wewe Petro utanikana kabla jogoo hajawika mara ngapi? Mara tatu. Ukiangalia filmu ya Petro alipokuwa akifuata Yesu, watu wengi wakaja, wewe unafanana na hao watu, wewe unafanana na watu. Efe ambapo ilituma Petro apate rehema, apate neema kwa Mungu, akalia akasema, eh Bwana, eh Bwana, eh Bwana. Bwana tuhurumie sana. Eh Bwana, ile eh Bwana ile, akakumbuka, akamkazia macho Mungu. Yesu akamhurumia Petro. Na ndio maana akasema, juu yako nitalijenga jiwe, wala milango ya kuzimu haitaliweza. Bwana asifiwe sana. Nasema Herodia, Herode na Yuda mwishowe wakaenda sehemu mbali. Tuangalie roho nzuri. Aliye na roho nzuri ni roho ya utumishi, ni roho ya hekima, ni roho ya ufahamu, ni roho ya maarifa, ni roho ya ushauri na uwezo, ni roho ya kumcha Mungu. Bwana asifiwe sana. Mtu aliye na roho nzuri anajua kwamba pamoja na haya yote na yabeba mgongoni, Mungu mwenyewe atakuwa mtetezi wangu. Bwana asifiwe sana. Mungu atakuwa nani? Mtetezi. Wewe simama, sema vyenye unapenda, lakini Mungu yuko pale kwa ajili ya kutetea walio wake. Mungu anatetea walio wake. Hata ili kanisa Mungu analitetea. Bwana asifiwe sana. Kanisa hili Mungu analitetea. Lakini waroho mbaya walikuwepo ili kanisa liangamie. Lakini tunasimama imara kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi. Bwana asifiwe sana. Tunasimama imara. Watu walipenda kanisa ifanye labda livunjike, labda libomoke, labda liende sehemu nyingine, lakini kwa sababu watu wa Mungu wapo, wenyewe wamcha Mungu wapo, wenyewe wanajua kwamba huyu tunamwabudu Mungu wa kweli, wanasimama imara, wanavuka bahari. Hata siku hii wanaimba wakimwabudu Mungu. Bwana asifiwe sana. Cha muhimu tuwe na roho ya utumishi. Mtumishi kama mtumishi ana roho hizi mbili. Naposema hata mchungaji, askofu, wakati anapopewa fimbo, anapobarikiwa, anapewa fimbo hizi mbili, fimbo ndefu na fimbo fupi. Ina maana mtu akienda mbali ni sharti mkokote, na mtu akiwa hajaenda mbali ile fimbo fupi mkokote. Na roho ya utumishi ni roho ya kumcha Mungu, roho ya hekima, roho ya amani, roho ya furaha, roho ya maarifa, roho ya ushauri. Kazi yake ni kushauri mtu. Usiposhauriwa utashauriwa na nani? Sisi hapa tusipokushauri hapa, ili kanisa lisipokushauri utashauriwa na nani? Hakuna mtu. Utakuta mtu yuko hivi tu, hajui kwenye anaenda. Kwa sababu gani? Ana roho wake mbaya, kama roho wa Herodia, kama roho wa Herode, kama roho wa Yuda na kama roho wa Farao. Lakini aliye na roho wa utumishi ni sharti awe na hizi roho. Unaposoma ile kitabu cha Isaya sura yake ya pili, sura yake ya 11 mstari wa 2 hadi wa 3, unasema roho wa Mungu ni roho wa hekima, roho wa ufahamu, roho wa maarifa, roho wa ushauri na uwezo, na roho wa kumcha Mungu. Swali kwako, je, una roho wa aina gani wewe? Wewe una roho wa aina gani? Kwa sababu unasema kwamba roho ya Bwana i juu yangu, na kama roho ya Bwana i juu yako, una roho gani? Roho mzuri au roho mbaya? Wewe mwenyewe ucheki maisha yako. Tuangalie kazi aliyopewa aliye na roho. Alipewa kazi gani? Kazi aliyopewa au kazi ya mtumishi moja ni ile mstari huu 61 mstari wa kwanza hadi wa 3. Unasema anapewa kazi moja ya kazi ni kuhubiri wanyenyekevu. Bwana asifiwe sana. Alipewa kazi ya kuhubiri wanyenyekevu. Ndio maana akasema roho ya Bwana i juu yangu, kwa sababu Bwana Amenipaka mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Bwana asifiwe sana. Kazi yetu hapa ni kuwahubiri, kuwafariji, kuwapa maarifa ya kibiblia. Hatutawapa maarifa ya kidunia, hapana. Maarifa ya kibiblia. Na unapozingatia Biblia utakuwa mtu ambaye labda hata iwakatoshi watu. Sijui kwetu wenyewe kuona Pastor Ngambo na wenyewe kuona Monsignor na wengine wenyewe kuona ba kina Umba Misabe. Umba Misabe alikufa, alikuwa anatetemeka hivi. Mtu yupo abina hii hai. Chukuma chukuma vile nyuma kwa. Lakini kwa sababu alikuwa na roho wa Mungu, miaka yake ikafa pale alipo Mungu aliposema, nikamata mtumishi wangu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu gani? Alikuwa na roho na kazi yake ilikuwa kuhubiri. Sisi tumepewa kazi ya kuhubiri. Tumepewa kazi ya kuhubiri. Kuhubiri wanyenyekevu, kuwaganga waliovunjika mioyo, kuwaganga waliovunjika mioyo. Kiswahili kingine ni wa kwamba tuwape dawa waliovunjika mioyo. Unajua dawa ya mtu anayevunjika moyo ni dawa gani? Mwalimu, dawa ya mtu wa Benamtemu kiimani ni neno la Mungu, ushauri. Unaleta neno la Mungu kwa sababu Biblia kila kitu kipo. Ukiangalia Biblia yote atulogote tunakamata katika Biblia. Na hao watu wamo katika Biblia. Ndio maana tunawalinganisha ilikuwa zamani na mpaka sasa watu wa hizi roho wapo kanisani. Lakini wanavunjika, hawajiangalie, hawajikute kwamba hawajione kwamba mimi ninavunjika mioyo. Hawajiangalie, wanajiona kwamba wako sawa. Hauko sawa. Hauko sawa. Unapovunjika moyo, tafuta daktari. Daktari wa kwanza hapa ni mwalimu wa kanisa. Bwana asifiwe sana. Yuko hapa daktari. Wewe ukivunjika moyo, muite tu. Baba, mwalimu, ni mtemo ale polisi wana. Atakupa dawa. Kama ni kile ya kinini anayo. Kama ni serumu atakupa. Kama ni tripu ya maji ataweka ndani yako. Kibiblia. Tunasema tumepewa ya kuhubiri, ya kuganga waliovunjika mioyo. Kazi nyingine ile. Kazi nyingine ni kuwatangazia uhuru wao wale wanaotekwa, wale wanaofungwa, wale wanaofungwa na shetani wapate kufunguliwa. Tuwatangazie kwamba wewe uwe huru. Bwana asifiwe sana. Nakuta watu wanafungwa. Watu wanafungwa. Na kama watu wanafungwa, wanafungwa na mambo ambayo wao wenyewe wanajua. Mambo ambayo wenyewe wanajua. Takuta mtu yuko kanisani, mimi hivi na hivi, mimi hivi na hivi, mimi afungwa na bibi na kila mna. Mimi hivi na hivi, mimi na bibi na bibi vile. Bibi na bibi vile. Na ukijiuliza ile bino usanga ale bila. Lakini mtuwike iko maana ndio ile problem ya kiroho na elimu mimi ninatengeneza. Amechajiweza.
Amen.
Maana tengeneze nyumbani nuru. Nyumbani nuru. Mtumwa bano batwale oni batuna kwa mutani betu alo kutoa masi. Iwa mo sababu betu alo kutoa betu hukiso so chatu wakati leo. Na alo kuchiwa na betu. Lakini kila watu hivi na jawali. Na bano bali yangu mikamera mwenao. Bali ruhu wangi. Usanga mtu ale mtumwa shetani ake achi yose mtume vile shetani yose. Nilipokuwa mtumwa wa dhambi nilitenda mambo ya dhambi. Lakini wewe mtu wa Mungu anasema mambo yale ambayo Mungu anampa. Bwana asifiwe sana. Unafungwa na mambo ya giza, unafungwa na mambo ya shetani, unafungwa na mambo ya kufanya hiki na hiki. Yote unafungwa. Ite mtu wa Mungu akupe dawa, Akugange, akupe serumu, ukunywa upate kupona. Ukimwita hata kuomba na senti moja. Mwalimu unao dolari chini. Wana bwana au mtu wangu mara ndio nine bino, nina bino, na pencho tekna umuna franga chini. Sisi sio Wakatoliki. Wa Protestant sio Wakatoliki. Wakatolika kuna kitu ambacho walikifanya na ndio maana watu walitoka katika Katolika wakajiproteste. Sababu gani? Kulikuwa matatizo ile wanaita nonsense test za mambo masharti 95. Moja ambaye napenda niwaambie kwamba mimi baba yangu akifa akiwa mpagani, mimi nikitoa pesa, ile pesa itamwombea msamaha. Kibiblia ile? Kibiblia sio hivyo. Msamaha ni wako wewe na ndugu yako, ni wako wewe na Mungu wako. Point. Ukiwa fulani aniombea msamaha, hakuna mwenye atakuombea msamaha isipokuwa wewe mwenyewe. Fanya hatua uombe msamaha. Kama ni kanisa, fanya hatua ufike kwa kanisa. Kama ni mtu, fanya hatua ufike kwa mtu. Na unapotengeneza hapa, unajiweka uhuru, unafunguliwa, uko huru pamoja na watu wengine. Bwana asifiwe sana. Lakini ukisubiria kwamba fulani aniombee msamaha, sisi sio Wakatoliki, hata siku moja tutakubali. Biblia inasema hivi, Isaya anasema njoo tusemezane, asema Bwana, dhambi zako zitapokuwa nyekundu, mimi Mungu nitazifanya kuwa nyeupe. Nitajifanya kuwa nini? Atajifanya kuwa nyeupe cha mapepepe.
Kama sino.
Ndio mara sino bino. Kama sikiwa sino. Ikiwa ni myalo ni jiji. Tobe zambe tina bo tina ndo bachato ora tenushi. Lakini wana oro bwana wa mbelos. Ocheta chama te sino. Nata leta chama te sino. Otanda solo na utukufu mwana wa bawe chanji sana. Lakini wana bika ngani gangana nose. Lomo losuku tapata cha temakuni. Kwa shitowele ndipo kwa kanisa lako. Hakuna mtu mwenye ataenda kwako. Kwa sababu wewe mwenyewe unajifunga na mambo ya kishetani. Watu kulikuwa mtu mmoja ambaye alikuwa akina mama mhudumu. Alikuwa mwenye mama. Mtu mmoja siku moja yule mama akawa mgonjwa sana. Na kila siku ya tatu alikuwa hakosi kwenda maombi. Na kanzu no sibaya no. Kaiba no. Na ipendo. Na vile vile mleta vitu vyote leo. Mzee Bolwacha. Bolwachitwa ndo Mungu amanye nibo. To mbona mtu gani? Mwalimu wa kanisa haya. Mama ulemile. Amnola na chocha ora ngo Yesu mshike. Umemjua watu wangu mitema ya chingana ya Farao. Bamu bali kanisa, lakini bali kanisa. Inotu Mungu wewe ushike. Mwalimu watu nao kama mtwali. Umuntu okisenga umuntu nose mwalimu kizenga ipate ashitogwe. Nzengo mtwali na mambo kecha kupana makupa maji. Umakama ndipo na obera makambo mambo na ombe mangu unaimara imara lakini ile ngaranga. Umakalwa. Roho ya Farao ishi mwingine. Roho ya Herodia ishi mwingine. Roho ya Herode ishi mwingine. Roho ya Yuda ishi mwingine. Umakatisa yengabi. Asibere ye. Osaka tumanga bana ma ile bino no. Ila kama tabino. Acha mambo kama haya wewe. Oso oshiye labda toshimono tu. Oso oshiye toshimono. Na wamanga bashimono choko faranga. Osakari cha koroma karamatano inakeno mo hata muona mtumishi wa Mungu kupale na roho ya huruma na uwezo wote kwamba ninatenda kazi pamoja na Mungu. Bwana asifiwe sana. Ninatenda kazi pamoja na Mungu. Ndio maana tuko hapa, ndio maana wewe uko hapa. Ile roho ambayo Mungu anasema kwamba roho ya Bwana ijuu yako kwa sababu amekupaka mafuta wewe. Sisi tunashipaka mafuta. Mwalimu, tulikupaka mafuta. Hapo ameenda kupaka mafuta. Lakini roho wa Mungu alikupaka mafuta wewe.
Sasa umwika cha makarwa. Takatoma ngawa mwika. Ni bwine ye. Roho wa Mungu anakupaka mafuta. Roho wa Mungu sio roho wangu. Sio roho wa Kizenga. Sio roho wa Zuruni. Sio roho wa mwili. Ni roho wa Mungu anamekupaka mafuta. Na hii mafuta ambayo umepakwa, kazi yako ni kuhubiri. Kuhubiri sio kusimama hapa. Hata matendo yako ni mahubiri. Bwana asifiwe sana. Hata usemi wako ni mahubiri. Hata ulimi wako ni mahubiri. Lakini usakama jana angalo orui. Akate. Unahubiri nani wewe? Unahubiri nani? Hahubiri mtu. Je, yale mafuta ambayo Roho wa Mungu ameweka wako, amekuweka uko nayo, labda uko na mauta. Kuna wengi wanaharibu hata mafuta. Siku moja wambaka bashinyaka naendelea wambaka bashinyaka ibina nani sabobinga mapasteri bera bashika bashinyaka mapasteri bera bashinyaka umashi marehemu ungale pasteri na msomba na pasteri abafendesha pale rundo wala pasteri abumbe na nani ibalo pasteri ibalo ziki wale sasa ibalo ujaribiwa au ujaribiwa kwerumbe sasa tusochwa twenya ruhusu ebindi kati za ebindi kati bindi sisi tuzosangana pasero lenda tuzoka pasero na abafendesha bashinya kati bala ole balala tulovira ushilovira ni pasero lenda unumana balala na kaingile ba pasero twetemi netu ore wako ujaribiwa bana mmenda ungakunda ono makuru ono ungakunda ono wembake bana nari ala sana na bana ni mushimu eteni ba ndalishinyaka Mungu uleo aitotetea batu. Mungu aitotetea lo, Mungu aitotetea itotetea taifa, Mungu aitotetea nyumba, Mungu aitotetea bubunga lo mwenye obali nyumba. Mungu sanchosi itotetea watu bao Mungu tale alumbaka aite mwetu wa na Mungu ito yako ange na Mungu mfano manga kibiblia otaka muntu balo sa mtumishi wa Mungu balo sa mtumishi wa Mungu Biblia balo ne bwana ba
Andu.
balo sa mtumishi wa Mungu ise anos na sio wole alo baka okashifu watumishi wa Mungu osaka cha makuu wana tete waloko otete waloko no baka ilo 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 ka na waloko lo shinda ito waloko na to na ishina lo wishi shina lo na shio ko makala ni Zeka dola loko. Na no makala ole. Dola loko. Na makala ole. Kila mtu hana na Biblia ya tabi. Tale eno mira mbona Biblia ya tabi. Ninda lwenu. Tale to shetani mlelo akenda. Tale. Mlelo akenda. Na lelo anda yo. Ele walo suku mungu olumtola masuku chini bino. Yo suku chisato hawa na rawa. Au shetani hobeli mtobeni, hobeli mtobe. Wike mao chentunga. Mao chentunga. Rais wa Shina. Alobe elwa mishi mitema ya bana watorenge bale babojwa. Luskwale. Na shetani mlelo wa tole. Na roho na roho. Haujarogwa wewe. Ungali unafungwa na maneno ya ulozi. Ndio maana na unajiita Mkristo, na unajiita Mungu ananiambia maneno hayo. Wewe angalia huu mwaka ambao naingia 2023 ninafungwa na nini? Je, huyo Roho wa Mungu ako juu yangu? Sababu gani? Nisipo wahubiri wanyenyekevu habari, je, nitafika mbinguni? Jibu utafika. Lakini aliyefunguliwa hetu huru, anahubiri, anaimba, anafanya kila kitu kwa kanisa ili siku moja afike mbinguni. Bwana asifiwe sana. Nasema neno letu la tatu ni kwamba je, huyu mwaka sasa Wa 2023 unafanya nini? Unafanya nini wewe? Huu mwaka wa 2013 wewe unafanya nini? Mwaka wa 2023 ni sharti kila mtu aingie na roho wa utumishi. Basi ingie na roho wa utumishi. Hata wengi wana roho ya woga, nao waoga hawatarithi ufalme wa mbinguni. Bwana tumie sana. Waoga hata tiwala huko waoga waoga waoga. To mwana wa biwa o so bibe. No wai odoshikwa. Nakato shimoshi osola mami ayo nayo. Bandoka, bandoka. Utakufa. Oro kweto oro ko uwa. Inos nikabura Mungu. Wala manikabura Mungu. Mloji wa kwanza ale Mungu akamwambia mwanadamu, nakufa utakufa. Toka teo. Mama Elia kwe toka teo. Napo shida nalopo, nalopo. Hacha mwenyewe anakuloga uache. Hata wengine wenyewe wanajua kwamba mimi pamoja na kuloga nina siku ambapo nitakufa. Niko ni pale tu. Napenda niseme kwamba mwaka wa 2023 hata mambo haya. Umefungwa na shetani sehemu fulani, fanya hatua, ajua kwamba ni wahubiri wanyenyekevu, nipate kufunga, nitangaze mwaka wa Bwana. Nasema huu mwaka ni mwaka wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Kila mtu apate kufunguliwa. Wewe funguliwa. Hata mambo haya funguliwa, upate kuwa pamoja na watu wengine. Bwana asifiwe sana. Wale wakampa nyoma nini bo? Wale mwa wa mwana ongoni. Ndio maana mwana wa miliki ni bo. Ndio eta acha mwana o. Sa chose kusudi choma ndio eta acha mwana o. No. Naiwa no wa. Na kufa tafani utakufa. Olinga olinga te utafanya nini? Utakufa. Nawe nyamana naloko naloko. Ijana boroki. Nani roki kanta nulo chatao. Ende bado kibona no. Ndio kwa lo kiba shimole. Ndio bolo kiba shimole. Lakini naloko.
Nena.
Naloko. Na labda bolo bongo. Labda bolo bongo ba bibi. Napenda niseme hivi. Mwaka wa 2023 ingia na roho ya utumishi, roho ya upendo, roho ya amani, roho ya huruma, roho ya kuonea wengine, roho ya kutokuchokoza watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Roho ya kujisikia kwamba mimi niko huru, nife nisife, mimi ni mali ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Niwe shiwe ni mali ya mwanaume inaose nana wa ibelo ola talere ono atalere batake mtelere nana bo wa ibelo no wa ni mali ya mwanaume banga bashiwa bali bafaruwaro bwana be bali bafaruwaro bwana be we have ikibele watu ikibele watu ni mkibele baite. Napenda kuambia kwamba mwaka wa 2023 nasema ni mwaka wa Bwana ambapo umefunguliwa wewe ili utende kazi ya Mungu. Ikiwa mwimbaji, imba pamoja na Bwana. Bwana asifiwe sana. Vijana wanakuwa wangali wachache hapa, vijana wangali wachache. Ole hao makalwalo. Ole bendeli tishi inose. Iyo mwana mwa mutani bendeli tishi.
Amen.
Wana baba ndeli tishi kwa wewe. Ne ni mwamba kami. Ato mwana wa mwana ono. Bena kosa kati ono so kwa zaidi ni mwamba. Ibino. Oh no no mwana. Ama tuana kati una mzee huyu.
Oui.
Da gati shika kandole. Mzange na ne o kama mtu wa mwana ome akiwa mtu alama na Mungu ikiwa umbele cheo abe chaji sana.
Amen.
Pastor ngamwe peti ngamwe na ku ngabo abini msoshi manga ulaku ngabo lakini mpaka akoshi mwana msoshi mpaka lwa lakini ngabo abini msoshi na mtu wa Mungu taito oto mtu wa Mungu to oto ngo Alumana ikela ashiki yatanya tola dolo murimo ali roho uchitao ali msoshi lakini iya ala akibona omeno sekingo na shiro kwa mtu manga, lakini wanaomba hapo na mimi awe chanji mwaka. Napenda niseme kwamba huyu mwaka ingia na roho wa amani. Kamata haya maneno haya ili yakusaidie. Roho wa amani, roho wa upendo na roho wa furaha. Haya mambo mangapi? Matatu. Upendo, amani na furaha. Unapokuwa na upendo, unatangaza uwepo wa Mungu. Unapokuwa na furaha, unatangaza uwepo wa Mungu. Unapokuwa na amani, unatangaza amani iwe katika nyumba yangu. Bwana asifiwe sana. Na ukiwa na mambo matatu yale ambayo Biblia inasema kwamba roho ya Bwana ijuu yako, unatangaza upendo, unatangaza furaha, unatangaza amani. Na Mungu atubariki. Amen.